Na mtazamaji, namna hiyo Esther Mtebe ndivyo anavyotuacha katika upande wa michezo na burudani, ila nikukumbushe katika upande wa habari ya kwetu nzima leo ulikuwa nami Lulu Ali, lakini katika lugha ya alama tulikuwa na Onesta Molel. Endelea tu kutufuatilia katika page zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare, bila kusahau na kucomment na kuacha na utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo, na nikutakia usiku mwema.
Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na usiku wa leo, ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera pamoja na Mara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho, mifumo ya upepo inaonyesha inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Rukwa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati sehemu za miinuko ya mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.